Kuzungumza pale katika mahojiano hayo, lakini kwanza tuangalie hili ambapo hali ya taharuki imetanda katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini baada ya kundi la vijana kuwahangaisha wakazi wa eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo chini ya muungano wa Rombo Group Ranch wamekemea vikali uhalifu huo ambao umezorotesha pakubwa kilimo cha nyanya ambacho ndicho tegemeo la wakazi wengi.
Kama unajua ni mwanachama wa Rombo Group Ranch na hujapata haki yako, hujapata shamba lako, jitokeze useme mimi chairman ninaitwa hivi, ninaitwa hivi na nilikuwa member namba hii na sikupata haki yangu, sikupata shamba langu. Hiyo ningekuelewa, lakini ukienda kupiga kelele, ufunge barabara ya kila mtu, uchome mali ya watu, uende kwa mashamba ya watu uchome mali za watu, ufunge barabara ya kila mtu, hiyo itakuwa ni yako.
Kwanza ningependa kutaja kwamba hili jambo liko kotini, na sisi kutoka mwanzo wakati tulipopata habari kwamba kesi hii imefikishwa kotini na baadaye kupata orders kutoka kotini na kuthibitisha kwamba orders zile ni halali kutoka kotini, basi sisi kama security committee tulienda pale, tukakuwa na mkutano na wananchi pale, tukawahimiza kwamba lazima kila mmoja wetu atii amri ya mahakama kwa sababu sisi ni taifa ambalo linaongozwa na sheria.
Huku matayarisho ya upanzi wa msimu